Kwanza mashabiki wa soka wa Mbeya, mashabiki wa Simba wa Mbeya, tungependa kuomba radhi sana kwa msimu huu hatujapata matokeo hapa Mbeya katika mechi zetu zote mbili. Tulifungwa na Mbeya City na hii leo tumefungwa na Prison. Manake ni kwamba mashabiki wa Simba wa Mbeya hawajaonja raha ya ushindi kwa timu yao, hawajaonja raha ya ushindi Simba ikiwa Sokoine, na tunawataka radhi sana kwa hilo, lakini tunawaahidi ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ambayo msimu ujao haya hayatajirudia. Hii leo wamekuja kwa wingi sana uwanjani, walistahili heshima, walistahili kuondoka kifua mbele kwa ushindi, lakini haijawa hivyo. Watusamehe sana, mipango sio matumizi. Mashabiki wa Simba sio mashabiki matokeo, kwamba wakifungwa huku basi kule hawendi, ama wakifanya hivi kile hakiwi. Kwa namna ambavyo wamekuja uwanjani hii leo na walifahamu kabisa mechi hii hata tungeshinda hakuna cha maana ambacho tunangekipata zaidi ya furaha tu, lakini bado wamekuja uwanjani. Maana yake ni kwamba mashabiki wetu sisi hawaangalii timu kupata matokeo, wanaangalia ilipo timu yao na wao wapo. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa na kwenda Songea tutapata mashabiki wengi wa kutosha, kwa sababu mashabiki wa Simba ni watu ambao wanaipenda timu yao. Nami niwaambie tu mashabiki wa Simba wa Songea na mikoa jirani, hasa nyanda za juu kusini, tukutane pale Maji Maji Songea, twende tukaiage timu yetu kwa pamoja. Tumezidiwa hii leo na Prison na hatimaye wameweza kupata matokeo. Kitazama malengo yalikuwa tofauti, ile desired fight ilikuwa tofauti. Wenyewe wanapigania kubaki ligi kuu, kwa hiyo fighting spirit yao inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu kama wanapoteza maana yake ni kwamba wanakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo walikuwa wana motivation ya mchezaji mmoja mmoja. Sisi kwa upande wetu ligi tushamaliza muda mrefu, tunacheza mechi kwa ajili ya kujifurahisha, lakini kubwa ni kumaliza kukamilisha ratiba ya ligi, lakini ilikuwa ni muhimu kupata ushindi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini imekuwa tofauti, hatujapata huo ushindi. Ni kutokana na kwamba wenzetu walikuwa na uhitaji zaidi na ushindi, kwa sababu pumzi yao ya kusalia kwenye ligi kuu ilikuwa mikononi mwa Simba. Kwa hiyo walipambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ili wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao. Michezo ifanani, sababu ambazo zimetupelekea hii leo kupoteza zinaweza zisifanane na sababu za mchezo unaokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya Kwanza na kwenda kujiandaa, na tunaamini na kwenda kupata matokeo kwenye mchezo wetu wa mwisho.